Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunamshukuru Mungu leo ni siku nyingine na tunaendelea kuhudumia wagonjwa wetu, na nimefika hospitali ya Gramba ambayo wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuhudumia wagonjwa wetu, na hapa nimekuja kumwona mtoto Opaga ambaye alipata uvimbe wa mikono miguu ghafla. Kwa hiyo amefanyiwa usafi, wamemwondolea yale malengelenge na uchafu uliokuwa kwenye vidonda, na hapa naona anaendelea vizuri. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu Mage alikuwa mgonjwa sana na alikuwa ameshakata tamaa, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, anatumia virutubisho, anatumia uji, anatumia chai. Alikuwa na tumbo kubwa kwa wale mliomuona nyuma, lakini kwa wale ambao hamkumuona, Mage alitolewa maji tumboni lita 37. Kwa hiyo sasa hivi ni kama mnavyomuona anaendelea vizuri na amekuwa huduma kwa watoto wetu sasa. Mage, ujambo?
Jambo, shikamoo mami.
Maraba. Aha, leo umelala na watoto.
Ndiyo mami.
Wameendeleaje kwa leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka, anaendelea vizuri.
Na wakati anasafishwa vidonda alilia tena sana?
Maumivu wanakuwa nayapata, ila wanamchoma sindano ya ganzi.
Ndio wanamsafisha.
Ndiyo.
Na mdogo wake?
Mdogo wake yeye anaendelea vizuri.
Unajisikiaje wewe sasa?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa kweli.
Okay. Na unaendelea na dawa, unaendelea na Nifo Miracle chai, unakunywa uji, unatumia virutubisho. Vipi nguvu mwilini?
Vyote natumia kwa kweli, shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Njaa unaipata?
Tena kubwa. Ukitumia hivyo.
Unasikia njaa sana?
Tena mno.
Unawaambia nini wanaokutizama waliotelekezwa na ndugu zao kama wewe na wamekata tamaa na wanataka kunywa sumu kama ambavyo wewe ulikuwa unataka kunywa sumu?
Kwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana takiwa ujipe moyo. Kwa kweli ukijipa moyo unafanikisha na Mungu anakutangulia. Usipojipa moyo unajikatili maisha mapema mno kwa kweli.
Tunakupenda sana Mage.
Asante.
Tumekuhudumia, umepata ahueni na umekuwa faida kwetu. Unamlea Opaga na Mage ndo anakaa na Opaga, anakaa na mdogo wake na wanakaa nyumba moja pamoja na Jovina yule tuliyemtoa Kagera, ambaye na yeye alikuwa na tatizo la kutelekezwa, pia alikuwa na udhoofu mkubwa na sasa anaendelea vizuri na amepata kilo 9. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa malezi ambayo Mage anayafanya kwa watoto hawa, kwa sababu tofauti na hapo pia lazima tungepata mtu wa kumlipa, lakini Mage ana uwezo wa kulea, lakini anashirikiana na wenzie ambao yuko nao nyumbani, na leo amejitolea akasema niacheni na mimi nikalale hospitali leo. Haujateseka?
Hapana mimi.
Una nguvu zote? Okay, niko na mtoto. Njoo, njoo baba, njoo. Wewe unaitwa nani?
Rasilimali Godi.
Rasilimali Godi? Hicho ni Kiswahili cha Kiha? Oh, unaendeleaje leo?
Vizuri.
Na mdogo wako kakako amelalaje?
Salama.
Vidonda vyako vimepona?
Bado.
Bado hujapona. Unafikiria kwa nini mmepata vidonda ghafla?
Mimi sijui.
Wewe hausali siku hizi, si nilikufundisha kusali? Unasali? Kwa nini hausali?
Sijui.
Basi tutaendelea kufundishana kusali, eh? Ili shetani asiendelee kuwachungulia, eh?
Haya.
Sawa, baba amekuja. Ehe, kwa hiyo tufanyeje?
Tufanye.
Baba aje awachukue? Hautaki baba aje awachukue? Na mama? Unataka nini? Unataka kuendelea kubaki na sisi? Uende shule? Okay, ukipona utaenda shule, sawa eh? Okay. Basi mtazamaji, hawa ni watoto tuliowachukua kule Kigoma, na watoto hawa tunao na wanaendelea vizuri kwa kweli. Lakini leo ni siku nyingine ambayo tunakwenda kumshughulikia bi mdogo hapa. Njoo mami. Ehe, mambo mama.
Poa.
Leo tunaenda wapi?
Tunaenda nyumbani.
Leo tunaenda shule wakakuone. Sawa. Huyu ni mtoto ambaye alikuwa akimhudumia bibi yake na mwenye umri mdogo, na mtoto huyu Ukweli amegusa wengi, viongozi wa serikali, taasisi binafsi, taasisi za serikali, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia kazi hii ya jamii. Mtoto huyu ametembea kwenye mitandao ya kijamii, kwa kweli hali niliyomkuta nayo akiwa na bibi yake, kuna vitu vingine vikubwa ambavyo hamvijui. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tukitoka kuona wagonjwa wetu tunakwenda kumuona mtoto ambaye alifanyiwa ukatili mkubwa na anayejulikana kama baba mdogo, kwa sababu yoyote ambaye yuko na mama yako mdogo tunamuita ni baba mdogo. Kwa hiyo tuko njiani tunakwenda, lakini kipekee kabisa ninapenda niwashukuru ustawi wa jamii wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu kabisa na shirika la Nitetee Foundation, na story hii tumeipata kutoka kwao. Lakini pia tuliwahi kusikia huko nyuma fununu za huyu mtoto, lakini tukawa hatujaweza kumfikia. Lakini kupitia ustawi wa jamii ni kaka yangu Shirima ameweza kututafuta na akatueleza historia ya huyu mtoto, na leo tumejitolea kwenda kumsaidia. Tutashirikiana na wao unayetutizama ili tuweze kumsaidia malaika huyu. Lakini kuna taasisi ambayo iliibua hili kutoka chini kabisa, na taasisi hii iliwasiliana na vyombo vya habari wengine na walikuja kucover story ya huyu mtoto, na mengi yalitokea, ikiwa pamoja na kwamba yule aliyemfanyia ukatili wa ubakaji mtoto huyu alihukumiwa kifungo cha maisha. Nisiongee sana kwa sababu niko na watu waliomuibua huyu mtoto na wanaijua story nzima. Kidogo niongee naye, lakini pia nitaongea na afisa ambaye ni Shirima. Dada, habari yako?
Salama.
Hebu tuambie majina yako, taasisi yenu inaitwa nini na nini kilichomtokea huyu mtoto bila kumtaja jina.
Asante. Kwa majina naitwa Adija Feruzi, ni kaimu mkurugenzi katika taasisi ya Sauti ya Wanawake Ukerewe. Tupo hapa National wilaya ya Ilemela.
Hongera sana. Taasisi yenu inahusika na nini?
Taasisi yetu inahusika na masuala ya kuinua vipaji vya wanawake na kutetea haki za watoto pamoja na wakina mama.
Na hongera pia kwa kuibua tatizo la huyu mtoto ambaye tunaenda kumuona, ambaye anasoma darasa la 3. Ni nini kilitokea?
Kwa upande wa tatizo hili kilichotokea, mkurugenzi wangu ana historia nzima. Nafikiri labda tufike katika eneo husika ili bibi yake aweze kuelezea chanzo cha tatizo hilo.
Nakushukuru sana. Basi mtazamaji, twende moja kwa moja kwenye familia ile. Tukimaliza kuongea na bibi, tutaongea na afisa wa ustawi wa jamii wilaya ya Ilemela. Tunapoenda ni nyumba hii hapa, na nyumba hii ni ya mtu mwingine, na nyumba hiyo ni ya mtu mwingine, na ile kule ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo hii ndio nyumba ambayo anaishi huyo binti aliyefanyiwa ukatili wa ubakaji na baba yake mdogo. Na kwa story ilivyo ni anaishi na bibi yake, ni bibi yake mzanani. Tutajua pia kutoka kwa afisa hapa kwa sababu anaijua pia historia kidogo. Kakangu, hebu jitambulishe majina yako na tuambie historia unaifahamu, maanake inanisisimua.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Audifas Shirima, ni afisa ustawi wa jamii, niko Ilemela. Hii story kwanza tulianza nayo mapema kidogo kwa sababu ni story ambayo ilitokea mahakamani. Mtoto alikuwa anafanyiwa ukatili wa kulawitiwa na kubakwa, lakini kesi ilienda mahakamani na bahati nzuri yule ambaye ni alifanya ukatili alifungwa maisha. Sasa tukabaki na issue nyingine ni kuhusu mtoto sasa, kumuondoa kwenye haya mazingira wala apate sehemu salama zaidi, kwa sababu hapa pia amekuwa akinyanyapaliwa na watoto wenzake, kwa sababu wanafahamu vizuri hiyo story. Kwa sasa tukaona kwa kushirikiana na Flora at least tuweze kupata makao, lakini pia tupate shule ambayo ni nzuri atakayoenda kusoma, ambayo atakuwa comfortable kwa sasa. Kwa sasa tunachoangalia ni hicho, na hapa tulipo tumeshafika nyumbani kwa mtoto. Hapa ni nyumba ambayo anaishi bibi na wajukuu zake, akiwemo na yule ambaye alifanyiwa ukatili. Kwa hiyo tuingie nyumbani kwa bibi, tutapata maelezo zaidi huko.
Lakini Shirima, kabla sijaenda, huyu bibi anaishi na watoto wangapi humo ndani?
Alikuwa mara ya mwisho nilipokuja kumtembelea ana wajukuu wawili ambao ni mapacha wadogo wadogo. Nafikiri wale pale wanaona. Lakini pia na huyu ambaye alifanyiwa ukatili. Kwa hiyo alikuwa na wajukuu watatu na yeye mwenyewe wanne, lakini ana binti yake ambaye huyo binti ndio mke wa yule aliyemlawiti au aliyembaka.
Ambaye ndio mke wa baba mdogo.
Yeah, exactly.
Basi mtazamaji, ukistajabu ya Musa hakika utayaona ya Firauni. Kwa kweli mwanaume mwenye akili zake timamu ana maisha anayoishi huyu bibi na wajukuu, unakuja kumlawiti na kumbaka mtoto wa miaka mingapi?
Miaka 9
Miaka 9, mpaka unasababisha ananyanyapaliwa nyumbani, ananyanyapaliwa shuleni. Na nilivyofuatilia Shirima, nimesikia shuleni wanamuita mtoto ambaye hana marinda.
kabisa.
Na anapotokea mtu pale shuleni kwenda kumuona au kumsalimia, wanamuita yule mtoto ambaye hana marinda yuko wapi? Ni kweli hii?
Ndio amesha mnemu hivyo, na ndio maana tukaona kwamba kwa usalama wake pia pale shuleni sio sehemu tena ambapo anaweza kuwa comfortable kusoma.
Ni kweli kabisa mtazamaji, mtoto huyu hawezi tena kuendelea kusoma kwenye ile shule kwa sababu tayari wanamuita majina ya ajabu ambayo yamekuwa yakimuaffect, na pia tulisikia mengi kwamba pia sometimes akienda shule hafiki shule. Nitaongea na bibi atatuambia zaidi kile anachokifahamu. Mbali na mtoto huyu kufanyiwa kitendo cha kikatili, lakini pia mama huyu anahitaji msaada mwingine. Ukweli kwa maisha haya ambayo ninayaona hapa mbele yangu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsaidia mtoto, lakini pia nimefika na gundua na huyu mama anahitaji msaada. Niko naye, tutakwenda kuzungumza naye. Habari mami.
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Paulina.
Hebu nihadithie historia ya mtoto aliyefanyiwa ukatili wa ubakaji na kulawitiwa.
Alichokifanya ni huyo baba.
Ehe, baba gani na alifanyiwa wapi?
Alifanyiwa kule juu kwenye nyumba yangu ingine.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Mimi nilikuwa najua napika chakula wanaenda kulala tu, sijui kinachotokea nini. Ndio sasa huyo baba kumbe anakujaga pale akamvizia yule mtoto.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia ni bibi yake na mtoto aliyefanyiwa ukatili, lakini tumejaribu sana kabla hata tujaanza kumweka sawa tuweze kuongea, lakini anaongea kidogo, anaonekana hayuko sawa. Lakini pia tutaongea na jirani ambaye anaijua pia historia hii vizuri. Karibu.
Asante.
Habari yako?
Sawa.
Wewe unaitwa nani?
Damas.
Damasi, unajua wewe unakaa wapi?
Nakaa hapa hapa jirani na huyu mama.
Wewe ni ndugu au ni jirani?
Jirani ila ni kama ndugu tulivyoishi.
Hebu nihadithie story kilichotokea kwa huyu mtoto, kwa sababu bibi anaonekana hawezi kuongea, kuna shida kidogo. Kwanza bibi ana tatizo?
Hapana.
Okay, hebu nihadithie unachokijua kuhusiana na mtoto aliyefanyiwa ukatili bila kumtaja jina.
Mtoto aliyofanyiwa ukatili, cha kwanza ilikuwa ni hivi. Mama mdogo wake na yeye pamoja walikuwa wanaenda wanalala kule kwa mume wake na huyo mama mdogo wake. Unaona, saa nyingine mama mdogo wake anaondoka asubuhi anaenda kwenye pilika pilika zake. Unaona, mama mdogo anapoondoka anaenda kwenye pilika pilika zake, huyo jamaa naye anapata fursa sasa ya kumchezea nani? Mtoto. Ndio inapokuwa hivyo yani.
Na mamake mzazi na mtoto yuko wapi?
Mama yake na mzazi na mtoto wakati huo yeye alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda Morogoro kufanya kazi. Alipopata taarifa baada ya mama kumpigia simu akaja. Kuja wakamfuatilia huyo jamaa, wakamuita vizuri. Jamaa baada ya kubanwa akasema bana, ni kweli, ila naombeni msinifanyie kitu kibaya, nipelekeni tu kwenye sheria. Basi ndio ilikuwa hivyo.
Ndio wakampeleka kwenye sheria. Nini kilitokea baada ya kupelekwa kwenye sheria unachokijua wewe?
Baada ya kupelekwa kwenye sheria, kiukweli kesi ilikuwa na mzozo. Baada ya kufikishwa mahakamani akaanza kugoma hivi na hivi hivi na hivi. Bahati nzuri wakafuatilia, mtoto akampeleka kwa daktari, daktari akampima akakuta kweli amefanyiwa kitendo kibaya. Baada ya kumpima kule mahakamani, hakimu akasema anatakiwa nini? Ushahidi wa daktari. Daktari naye akaja akatoa ushahidi wake na majirani mbalimbali waliokuwepo akatoa ushahidi mbalimbali, ndio kesi ikafanyika hivyo, jamaa akahukumiwa kifungo cha maisha.
Bibi huwa anakunywa pombe?
Hapana.
Na anaishije na hawa watoto kwa maisha haya? Anapata wapi chakula?
Chakula anapata Hapo anapofanya kazi au mama yake na huyu mtoto, wiki iliyoisha alikuwa hapa nyumbani. Alikuja alimwachia hela. Baada ya kumwachia hela akaenda tena kazini. Na mamdogo wake na huyu naye na anakujaga, na yeye anatoa hela kidogo, na yeye anaenda kwenye pilika pilika zake.
Ambaye ndo mke wa mbakaji. Na huyu mtoto ni kweli alilawitiwa pamoja na kubakwa?
Ndio.
Na changamoto gani anakutana nayo hapa mtaani?
Changamoto anayokutana nayo hapa mtaani ni watoto wenzie, labda kumtania, wanamtania, saa nyingine wanamnyanyasa, wanamwambia toka hapo umebakwa, yani kama hivyo yani, unaona. Kwa hiyo na yeye saa nyingine anajisikia vibaya, anakaa ndani, anaanza kulia, unaona.
Na kuhusiana na shuleni pia nilipata taarifa kwamba shuleni wanafunzi wenzie wamekuwa wakimuita hana marinda na wamebadilisha jina lake, sasa wanamuita yule ambaye hana marinda. Hii ni kweli?
Ndio.
Na pia wakati tunaipata hii story tuliambiwa kuna wakati mwingine anatoka hafiki shuleni, anakaa mtaani, anarudi nyumbani. Hili mmelifuatilia na mkagundua ni kweli au ni uongo?
Ni kweli kabisa. Kutokana na hivyo yani anaishia njiani kutokana na manyanyaso anayopata shule na kutaniwa, hivyo anajisikia vibaya sana kwenda shule.
Na kingine, kuna waandishi wengine wa habari waliwahi kuja hapa kwa ajili ya hii historia ya huyu mtoto. Ni unakumbuka ni waandishi wa habari wangapi waliwahi kuja hapa kumhoji?
Nakumbuka walikuwa kitu kama wanne.
Waandishi wa habari tofauti tofauti wanne, sio?
Ndio.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, umemsikia jirani ambaye anaishi jirani na huyu malaika asiyekuwa na kosa. Anasema wamepita hapa waandishi wa habari wanne na wamesikia tatizo la huyu mtoto jinsi ambavyo ananyanyapaliwa hapa mtaani. Sasa mbona hawakuweza kufanya bidii za kumhamisha mtoto huyu hapa? Na kama waliweza kufika hapa na kesi wakaifuatilia, nilikuwa natamani sana wawe walichukua uamuzi wa kuweza kumtafutia mtoto huyu aidha kwenye makao au kwa kushirikiana na ustawi wa jamii kuhakikisha mtoto huyu anatoka hapa. Na je, walipokuja hapa waandishi wa habari walikuta maisha anayoishi huyu mama na bado wakaendelea kumwachia huyu mtoto? Natamani sana watetezi wenzangu mnaofanya kazi ya jamii, mnaofika kwenye jamii kama ya huyu mama na watoto, mnapokutana na changamoto kama hii, jaribuni kwenda nayo mpaka mwisho. Muhakikishe mtoto huyu anatoka kwenye mazingira haya. Ni mtoto mdogo, angekuwa ni mtu mzima angeweza akajidhuru. Kwa hiyo tumshukuru Mungu leo tumeweza kufika hapa. Sisi Nitetee hatuna fandi, hatuna dona yoyote anayetusaidia. Lakini tunapokutana na changamoto kama hii, tunahakikisha tumekimbizana nayo mpaka mtoto apate haki yake, lakini pia mpaka mtoto aweze kuondoka kwenye changamoto ile aliyopo, aweze kusogea. Nitakwenda kuongea na mtoto. Akiwa na machozi ya karibu, huwezi kuendelea kusikia haya ambayo ninayasikia leo. Hujambo mama?
Jambo.
Hebu niambie, una miaka mingapi?
9.
Una miaka 9. Unasoma darasa la ngapi?
La 3.
Shule gani?
Gedeli.
Unasoma Gederi. Hebu nihadithie, unakumbuka nini? Nini kilitokea?
Nakumbuka alikuja usiku akamkuta mdogo hayupo, akasema tuingie si tulale.
Ni nani alikuwa na ulikuwa unalala wapi?
Ndipo na kuna nyumba nyingine
Ni wapi?
kule juu.
Na ulikuwa unakaa na nani na nani?
Ndipo nakaa na mama mdogo na bibi.
Ulikuwa unakaa kule juu na mama mdogo pamoja. Bibi alikuwa anakaa hapa au alikuwa anakaa kule juu?
Bibi alikuwa anakaa hapa, sisi tunaenda kulala kule juu.
Na baba mdogo alikuwa anakaa hapo hapo au alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa akae hapo.
Alikuwa anakaa wapi?
Kwake sipajui.
Na alikuwa anakuja kulala hapo siku nyingine au ilikuwaje?
Alikuwa anakuja kulala mara moja moja.
Mara moja moja. Na mama mdogo yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa hafanyi kazi.
Aha, kwa hiyo mlikuwa mnakaa na mama mdogo lakini mama mdogo alikuwa yeye hafanyi kazi. Sasa nini kilitokea?
Alikuwa akija usiku anamkuta mama mdogo hayupo. Anatuambia sisi tuendelee kulala, yeye anamsubiri mama mdogo. Ikifika usiku sana anaingia anasukuma mlango, alafu anamtoa kisu kwenye begi anasema nikija kumwambia mtu yoyote atakuja aniue.
Kwa hiyo alikuwa anakufanyia kila siku, alikuwa anakufanyia kila baada ya muda gani?
Alikuwepo anakuja mara moja moja, alikuwepo akija leo aje tena mpaka wiki nyingine ndo anakuja.
Na kila hiyo baada ya kuja leo na hiyo wiki nyingine, kila akija anakufanyia vile vile.
Siku nyingine anamkuta mama mdogo yupo.
Kwa hiyo akimkuta mama mdogo yupo hakufanyii.
Ndio.
Unaweza kukumbuka ni mara ngapi ngapi amekuwa akikufanyia fanyia hicho kitu?
Mara tatu.
Mara tatu. Na wakati alikufanyia kwa siku ya kwanza kabisa, kwa nini hukumwambia mama mdogo?
Nilikuwa naogopa.
Some ukiwa umetulia, sawa mama?
Ndio.
Mtazamaji, huyu mtoto ninaongea naye analia. Nenda, nenda. Usilie. Huyu mtoto ninazungumza naye anatokwa na machozi kama mtu mzima. Ni jinsi gani hiki kitu kimemuathiri. Anasema wananiambia nimebakwa, nimeondolewa marinda. Shuleni wanamwambia wewe ulibakwa, umeondolewa marinda. Hakika huna moyo mgumu, huwezi kusikiliza hiki kitu ninachokisikiliza hapa. Mimi tu ninaomba wadau ambao mmekuwa mkisaidiana nasi, mtoto huyu anahitaji kwenda shule, mtoto huyu anahitaji msaada, lakini pia bibi yake anahitaji msaada. Hiyo ndiyo nyumba anayoishi. Humo ndani sijui kunafananaje. Naomba niliache mikononi mwenu. Mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo, lakini pia nitataka kuongea tena na mama ambaye ni jirani yao. Wewe kama mama uliyezaa, unaonaje maisha anayoishi huyu bibi na hawa watoto?
Maisha anayoishi hayo ni magumu sana. Kwa hiyo anahitaji kusaidiwa msaada, kwa sababu kuna watu wanamwahidi hapa, lakini hamna kinachofanyaje Wanakujaga watu hapa kama nyie hivi, wanakuja tutakusaidia, lakini
Watu gani? Wewe ulijisikiaje uliposikia kwamba yule mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha maisha?
mimi nilijisikia vizuri kwa sababu iwe fundisho kwa wengine.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, hii ndiyo nyumba ambayo mama huyu anaishi pamoja na wajukuu zake watatu. Hawa ndio watoto wa nani mama?
Wa huyo kibaka.
Ni watoto wa yule mbakaji. Na huyu ni msichana na yule ni mvulana. Na umesema kwamba alifanyaje?
Alimchukua huyu mtoto wake wote wawili hao akaenda kuishi nao. Kwenda kuishi nao akamwambia mke wake hivi, nitakuchoma kisu. Huyu akakimbia akamkuta mkubwa wake yupo na huyu mama, kuja kumwangalia mtoto ametanuka. Mtoto anasema ukamati wa watu, baba ameniwekea dudu. Huyu mbele za majirani na mabalozi ameniwekea dudu. Ndio kipindi hicho akakimbia akaenda kwao Bukoba.
Huyu mtoto ana miaka mingapi na alikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Alikuwa na miaka 3. Huu mwaka
Yule bwana alikuwa anavuta bangi?
sijui sasa
Na yule kule yuko salama?
yuko wapi?
Yule mvulana na yeye yuko salama?
Yuko salama.
Kwa hiyo ambaye hayuko salama ni huyu. Na ukistajabu ya Musa unayaona ya Firauni, hakika inaumiza jamani. Miaka 3 yawezekana kweli huyo bwana hata kama amehukumiwa kifungo cha maisha aende akapimwe akili. Mtoto wake wa kumzaa.
Kuja
Mlifanya nini baada ya kugundua?
tulifanya nini?
Baada ya kugundua kwamba amemwingilia mtoto.
Amemwingilia huyu mtoto, alikuwa na mke wake huko, alikuwa amepanga pale juu. Kaja mke wake amembeba mtoto huyu, anasema huyu baba anataka kunichoma kisu. Anasema eti huyu mtoto eti amebikiru huku. Mtoto anasema ni baba ameniwekea dudu. Alienda kwa mganga akamwambia nenda ukabikiri mtoto uje utajirike.
Nadhani umelisikia hilo ambalo nimekuwa nikiliongea kila siku kuhusiana na ubakaji unaoendelea haswa kanda ya Ziwa. Watu wengi wanaobaka watoto wamekuwa wakipata hizi imani kutoka kwa waganga wa kienyeji. Na alichokifanya huyu bwana ni imani za kishirikina. Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Alikimbia.
Na mlifuatilia mkajua huyo mganga yuko wapi?
Mganga hatukufuatilia, hatukujua yuko wapi. Wanaojua ni wa ndugu zake.
Yeye ni kabila gani?
Ni Muhaya.
Na hapa ndugu zake wako wapi?
Ndugu zake mimi sijui walipo ni wapi.
Wewe ndio unaishi huku ndani na hawa watoto?
Eh.
Mtazamaji, natamani kuingia ndani nipaone, lakini nimepata maumivu mapya kutokana na huyu mtoto. Mlimpeleka hospitali?
Mama yake alimpeleka, kwa kumpeleka huyu baba akakimbia.
Tunaweza tukampeleka zaidi hospitali kumwangalia afya yake?
Nani huyu?
Sisi tunaweza kumpeleka tena hospitali kuangalia afya yake?
Kameshakarudi.
Una uhakika amepona vizuri?
Na uhakika.
Lakini na yule mwingine, yeye amesharudi au bado akikana anakuwa anajisaidia bila kujua?
Na ameshapona.
Alipata matibabu?
Alipata matibabu.
Na huyu pia hajisaidii bila kujua?
Huyo hamna, na yeye alipona
Lakini mwanzo alikuwa anajisaidia bila kujua.
bila kujua. Huyo
Mnaona tu haja kubwa bila yeye kujua.
tunamuuliza unaumwa nini? Naumwa tumbo. Kisa ya kupigwa na mama yake akaongea yote hayo.
Huyu mtoto akasema. Mtazamaji, baada ya kutoka kwenye maumivu au kutoka kwa maumivu makali niliyoyapata kutoka kwa mtoto aliyekuwa akimuuguza bibi yake, leo nimepata tena maumivu makali zaidi. Nitazidi kushirikiana na ustawi wa jamii kuhusiana na hawa watoto wanaokaa hapa, kwa sababu sio sehemu sahihi kabisa. Hawa watoto wanahitaji msaada mkubwa, ikiwa ni pamoja na huyu bibi anayewalea. Nilikuwa na Ezron akiwa nyuma ya kamera. Nawashukuru sana ustawi, naishukuru sana serikali yangu tukufu chini ya Mama Samia Hassan Suluhu. Mama yetu, kuna watu wanateseka huku mtaani. Wewe ukiwa kama rais wetu, naomba uangalie, naomba utufuatilie, naomba utusaidie. Huyu ni mmoja kati ya wengi ambao ninakutana nao. Je, wale ambao hatuwezi kuwafikia, walioko nje zaidi, inakuwaje? Naamini serikali yetu inafanya kazi vizuri, na pia tumeambiwa kuna bibi mwingine anaishi na watoto, na bibi huyu yuko maeneo haya haya, na bibi huyu akili yake haiko vizuri. Sitaondoka bila kupita kumwona huyo bibi kwa sababu tayari niko hapa. Niko na kakangu Ezron, japo afya yake ilikuwa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mungu sasa anaendelea vizuri.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.